Ambavyo nimekwambia leo ni weekend bana, na ni Jumapili, na nimetembelea hapa katika viwanja vya Nyerere Square, na kubwa tu kuangalia shughuli ambazo zinafanywa hapa. Watu wanakuja kupumzika, lakini pia kuna shughuli ya usafishaji miguu na upakaji rangi. Kama ambavyo nimekwambia, kumekuwa na baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo tofauti na kazi hii ambayo inafanywa na vijana ambao wao wanajitafutia riziki, ambao wameweza kujiajiri wenyewe kupitia kazi hii, lakini baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya utendaji wa kazi hii, wakiona kama ni kazi ya kiuni na ni kazi ambayo haina maadili mema mbele ya jamii. Na niko na brother hapa, nataka nizungumze naye. Tulizungumza na dada pale, akazungumza mtazamo wake, ambaye yeye ni mtu ambaye amefuata huduma na anaamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na yeye mwenyewe anajiheshimu. Lakini nataka nizungumze na brother hapa kwanza, atuambie ana muda gani katika kazi hii, lakini anaizungumziaje kazi hii. Kaka, mambo?
Oh, fresh jamaa.
Bwana poa, niambie.
Kama kawa tu.
Bwana, kwa majina?
Naitwa Gadi Baraka au maarufu hapa kama Salimini.
Salmini Gadi Baraka aka Salmini, maarufu sana.
Hiyo sio nickname yani.
Hiyo hilo Salmini la kwako mwenyewe, si ndio? Mtu wa maana sana ambaye yeye anajishughulisha na shughuli hii ya usafishaji wa miguu na upakaji rangi hapa Nyerere Square. Bwana, una muda gani katika shughuli yako hii?
Na kama miaka 4 hivi.
Kama miaka 4. Mzee, unapiga shughuli kweli kweli hapa. Bwana, leo nataka tuzungumze kuhusiana na shughuli yako. Kumekuwa na mitazamo kwa baadhi ya watu wakiamini kwamba hii kazi ni uhuni na pia sio kazi ambayo inaleta taswira nzuri katika jamii yetu na maadili yetu. Wewe unazungumziaje kazi yako?
Mimi naona kazi kama kazi tu yani, kama kazi zingine tu yani. Naiheshimu tu kama hivyo yani.
Ni changamoto gani ambazo umeshawahi kukutana nazo katika kazi yako? Miaka 4 sasa uko katika kazi hii.
Changamoto ya kwanza, kwa mara ya kwanza kukutana nayo, nilimkaribisha mtu kama mdada, anabandika kucha. Afu mwisho wa siku nimembandika, ilikuwa ni mikononi. Naenda miguuni hivi, kuangalia mguu nikaona sio mguu wa kike huo. Kwa alikuwa shoga. Hiyo nilistuka, nisikuendelea na kazi, nikamuita mtu amalizie.
Sijakuelewa na sijakufahamu. Unasema mguu umeandikwa shoga ama mguu wa shoga?
Ilikuwa shoga ila kaja kama mwanamke, sikugundua kama ni mwanaume yani.
Ulishindwaje kugundua mwanaume mwenzio?
Unajua shoga utamjua kajilemba. Kavaa wigi lake na nijua vipi? Sikuweza, nilimwita dada naye akarespondi bwana, fresh. Tupatana bei, mwisho wa siku najua ni shoga, shamaliza kazi yani hatua ya mwisho mwisho ile.
Kwa hiyo nini kilifuata sasa?
Kwa hiyo nilishafika hatua ya mwisho, mimi nilichukua tu hela.
Okay, sawa. Hebu niambie, mbali na changamoto hiyo ambayo umekutana nayo, ishawahi kutokea amekuja mteja unamshughulikia, umemsafisha miguu na mpaka rangi, alafu anatokea mtu wake analeta tabu?
Ni mara moja, kama mara moja au mara mbili hivi.
Ilikuwaje?
Kumbuka alikuwa mdada kaja, na yeye alikuwa na bwana wake, si boyfriend wake, ila kama alikuwa wameongozana, akamwambia kakae pale mimi nakuja. Ilikuwa ni jioni jioni, kigiza kimeingia kabisa. Maana alikuwa anapaka huku nangulika na tochi ya simu. Kambandika kucha, nikampaka rangi, nikawa nahitaji ila niondoke, rangi haijakauka. Kaniruhusu niambia chukua hapa. Wapi? Kwenye blazia. Nafunua ashika nyonyo kabisa hivi natoa hela. Namaliza kutoa, naona mtu nashika bega huko. Sijui ni mume wake huyo. Akaniuliza, kaka, unapaka rangi hadi huku? Bahati nzuri yule mwanamke akanitetea, akasema nimemruhusu mimi kama anakaa amri fulani hivi. Ndio iliishia hivyo yani.
Lakini kwa kifupi, unazungumziaje hii mitazamo ya watu na kazi yenu? Kazi yenu unaiona ni kazi sahihi na ni kazi ambayo inawalipa?
Mimi ni mtu wa huduma kama kinyozi tu. Kuna dada anaenda kwa saluni kwa kinyozi anasetiwa setiwa, geuka hivi. Yeye si kazi tu. Mimi nahusika na miguu tu, kucha basi. Kitaka scrub yeye mwenyewe mimi namshughulikia.
Kwa hiyo una wito gani kwa baadhi ya watu ambao wanaona kama hii kazi sio kazi sahihi na ni kazi ya kiuni? Wewe una wito gani?
Mjomba, hii ni kazi. Tena mimi kumzidi hadi mwalimu. Mimi kwa siku nipata 30,000 hapa, siku 10 na shilingi ngapi? Kwenye mwezi na shilingi ngapi? Mwalimu analipwa 400,000. Mimi kazi nimejijili mwenyewe, nakuja muda naotaka, sipelekeshi na mtu.
Vipi, kuna taarifa ambazo zinazungumzwa ambazo sijakuwa na uhakika nazo, labda wewe uweze kutuambia. Kuna baadhi ya kina dada wanapokuja kusafisha miguu ama kupaka rangi kucha, inaonekana kama wanakuja kuwatega. Ushawahi kutana na hiyo hali kwamba amekuja mtu mteja, lakini design zake kama anakutega hivi?
Jomba, mimi mtu hata aje uchi na mpaka rangi. Kama kaja kunitega mimi sijui kama mimi nampokea kama mteja. Mimi mteja wake hainihusu yani.
Kaja uchi kafanya sababu kajiruhusu mwenyewe, kavaa nguo fupi. Mdada mpaka atoke nje mjomba, kajiangalia mara nne nne. Kwa mpaka kaja yeye mwenyewe kajilizia, afu ana ubongo, ana akili timamu. Mimi nampokea kama mteja. Sasa huo uchi ni wa kwake.
Haya, hebu tuzungumze sasa hili. Kwa mazingira ambayo mnafanyia kazi, mnaona ni mazingira sahihi na yanawaruhusu kufanya kazi zenu mkiwa mko comfortable ama mkiwa mko na uhuru wa kutosha?
Uhuru kwa mteja ni fresh, labda uhuru wenye eneo, labda unaweza kuwa unafanya kazi sasa hivi akaja mgambo, kimbizana, fresh. Kamato napigwa faini, kesho naingia mzigoni hapa hapa. Labda ndo changamoto hiyo.
Kwa hiyo nini wito wenu kama vijana ambao mnajitafutia riziki kupitia kazi yenu hii ambayo mnaifanya hapa, mmejiajiri wenyewe kama ambavyo umesema, pengine wito wako ni upi
Wito wangu kama nini labda?
kwa viongozi wa serikali? Kumekuwa na changamoto kwamba mnafanya kazi, wanakuja mgambo, wanakuja kuwatoa hapa, mnakamatwa, mnapigwa faini. Mnaishauri nini serikali iwatengee maeneo ya kufanyia kazi mkiwa na uhuru, ama nini ambacho mnaweza kuiambia serikali, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine?
Yaani hata akitenga eneo, sidhani tutakuwa tunafanya kazi kama tulipokuwa hapa. Hapa ni watu wengi wanakuja, hapa ni independence mjomba, si unajua? Kaja mtu kapunzika, katamani kutengeneza, katamani kusafisha, ndio hivyo. Patia riziki. Sasa unanipeleka wapi sasa hivi mimi hapa?
Kwa hiyo mnaiomba serikali iwaache hapa hapa katika maeneo haya.
Serikali ndio hivyo. Lakini hawataki. Lakini ndio hivyo, si tunafanya kibishi yani. Ila angetuacha hapa kama hata tu iwe yani chanzo tu, yani kama chanzo cha kipato hapa bwana, kwa siku labda wewe toa buku, toa buku, maana tupo wengi tunajijua. Tungeichangia serikali wangetuachia huru, ingekuwa vizuri.
Haya, sasa cha mwisho kabisa, una wito gani kwa jamii kuhusiana na mtazamo wa kazi yenu? Mnaiambiaje jamii kwamba iwachukulie ni watu wa aina gani nyie?
Sisi ni watu wa huduma yani, usafi yani. Umeona sisi wafanya usafi. Umeona hao watu hao masela wanaokataza wake zao kuja huko. Wachukue kama usafi, tutafanya hicho, ni wivu tu. Wivu tu unasumbua, si unajua?
Kwa hiyo wapunguze huyu.
Wivu tu, unyegele, si unajua unyegele mwingi. Sasa nikimshika mguu namfanyaje kwani shehe?
Unasema?
Jomba mimi sitegeki, sababu nikitegeka sinakosa hela. Sasa uje na kingo chako kifupi nitegeke nikose hela. Oh mjomba, mimi na maisha magumu natafuta hela.
Haya bwana, nimefurahi sana leo nimepiga story na wanangu hapa kuhusiana na swala zima la usafi wa kucha na miguu, na nimeweza kuwasikia akizungumzia kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, na hata wakitegwa hawategeki kwa sababu wao wanatafuta hela. Amini hivyo, na sio uhuni.
Hata mtu aje uche na
Wanaamini kwamba kazi hii sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine, lakini jamii imekuwa na mitazamo tofauti. Kwa hiyo wanaiomba jamii iweze kubadilisha mitazamo, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, ni kazi ambayo inawaingizia kipato.
shangu ndega mdada mmoja hapa nimefanyia kisogo mpaka hapa mkubwa alinikimbia.
Basi mimi nikwambie, endelea kuifuatilia A Digital, endelea kuisikiliza AFM Radio kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Maneno yamekuwa ni mengi mitaani, mitazamo imekuwa ni tofauti kuhusiana na kazi hii ya upakaji rangi na usafishaji miguu na upakaji rangi, na eneo hili ni maarufu kwa kazi hiyo. Hapa ni Nyerere Square, makao makuu ya nchi na serikali, na mimi ni Bakari Kiwingu wa AFM Radio na A Digital. Endelea kutufuatilia, kusubscribe channel yetu ya A Digital uweze kufahamu mengi, lakini usiishi kimazoea. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Bye bye.